Ati magari, pikipiki, sijui mitungi ya maziwa, sijui nini, ati William Ruto ametumana hapa. Nataka niambie wewe Riggy G, ujinga mimi usiniletee, pelekea watu wengine. Mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi. Wewe ulishinda ukaa kwa serikali, ulishinda kutafuta marafiki. Hiyo mraka unaongea hapo penye unaongea sijui wewe umepea nini hao watu. Kazi yako kila siku ni kuamka na kuhara kwa mdomo yako, unahara kwa mdomo yako. Hakuna siku unapanga mambo ya maendeleo. Ulikuwa kwa uongozi kwa mwaka 2, utuonyeshe toilet tulijenga huko Mount Kenya, utuongeze kazi ulifanya. Sasa naona sasa anaongea maneno mengi ati hivi yote William Ruto ametuma. Kwani William Ruto ako na makende? Sisi hatuna makende. Mwambie Riggy G wache ujinga na wache ushenzi. Sisi tutafanya kazi, tutafanyia wananchi yetu kazi, tutatembea hiyo Mount Kenya. Hatuwezi tukatembea bure vile wewe unatembea bure ukiongea matope. Na nataka nikwambie wewe Mr. Dorcas, wacha kwanza kutembea na bibi yako kila siku. Hakuna mwanaume anatembea na mwanamke akitembea akifanya siasa. Wacha ujinga na wache utoto, na hata ikiwezekana tutakuimpeach mara nyingine huko Mount Kenya. Naona unazunguka unaongea matope mingi sana. Huyu Mbadi amekuja hapa ni waziri wa fedha. Ukiuliza Mbadi hata shilingi 1 ya serikali kama iko hapa, yeye mwenyewe ametuletea 1.5 million kuongezea.